Wako watu wanajiita dokta, darasa la saba hajamaliza huyo, Sheikh juzu amma haijui huyo, Sharif. Mbona majina makubwa makubwa yote ni zugarini, kuwazuga watu kwa mikwara hii wa kuamini watapeli vizuri. Ukachukua maji ukayasomea Ayatul Kursi, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, suratul Fatiha, suratu Yasin, suratul Baqara, sura zozote, Qur'ani yote ni tiba. Kwa nini usimpe akayatumia nyumbani kwake? Kwa nini hadharani unaombea wafungue mdomo afu unaomagia? Hii ni sawa? Mafuta ya zaituni yakiwa original safi kabisa, hakuna tatizo. Habatu sauda, mafuta ya habatu sauda kama ni original hakuna tatizo, lakini unayamwaga, unamwambia yakanyage. Huu si umwamposa, ndo tunayapinga sisi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na msije mkashangaa wakitokea wakutokea wakaanza kunijibu mimi kwa haya, ili hali tangia hutuba yangu ya kwanza sijataja jina la mtu, ili hali waliojitokeza katika social media leo ambao wanauchafua Uislamu kwa kutuletea mambo ya upako na umwamposa wanajulikana. Yani badala wewe kuwashambulia wale wanakosea, mtu anawaambia wanawake wa Kiislamu, warogeni waume zenu, msiwaache wakaoga maji bila ya dawa, kunywa maji bila ya dawa, warogeni kisawasawa, kwa sababu kuroga ni sunna na Allah hivi ndivyo anavyotaka. Maneno haya ya kufuru hayakuangaishi, unaangaishwa na Sheikh Nuruddin Kishki eti kwa sababu gani anatimbinyua. Wewe utakuwa mtu wa maslahi, wewe utakuwa ni katika wao. Watuyuru ala ashkaliha taqa, Waarabu wanasema siku zote ndege wafananao, ndege wafananao ndio warukao pamoja.
Hayya 'alal falah.
Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado katika anwani ya khutba ambayo Allah ameniwafikisha kuianza Ijumaa iliyopita, yenye anwani ya sifa 12 za mwenye kustahiki, za mwenye kufaa kuwafanyia watu visomo mbalimbali na dua mbalimbali. Na Ijumaa iliyopita tuliishia katika sifa ya 4, na leo insha Arrahman alladhi allama alquran tutamalizia sifa zote hizi 12. Sifa ya 5, na bila ya kupoteza muda, as-sifatu al-khamisa, sifa ya tano, sifa ya tano ya mwenye kufaa kuwafanyia watu visomo na dua mbalimbali, an yakuna aliman bimadakhili shaitan, awe mjuzi wa njia mbalimbali ya mashaitani, awe mjuzi wa milango mbalimbali ambayo mashaitan wanapenda kumwingilia mwanadamu, awe mjuzi wa mbinu zote za mashaitan, khalana khiana zao kwa ujumla. Kama hadatha dhalika li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama ambavyo ilivyopata kumtokea siku moja miongoni mwa wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu katika ulimwengu huu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pindi alipomsomea mgonjwa mwanaume mmoja alimpeleka mkewe kwake, akamwambia mke wangu anasumbuliwa na mas. Na mas maana yake mashaitani wamemwingia au majini wamemwingia wanamsumbua. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipomsomea Qur'ani tukufu, na kama tulivyotangulia kuambia Ijumaa iliyopita, lazima msomaji awe ana yakini zote ya kuwa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu, ina athari kubwa juu ya mashaitani na majini. Jini akashindwa kuvumilia, alipoona anateketea anaungua, akaja kichwani akamwambia, bas Sheikhul Islam, ninatoka, ninatoka. Kisha akataka kumzuga mwana wa chuoni yule, akamwambia akhruju karamatan lak, natoka kwa heshima yako. Sheikhul Islam akakataa katu katu, akamwambia la, usitoke kwa heshima yangu, bal ta'atan lillahi wa rasulih, bali toka kwa kutafuta taa ya Mola wako na Mtume Muhammad. Usitoke kwa ajili yangu, toka kwa ajili ya Mola wako na mtume wako. Leo wababaishaji wa zama hizi, jini ndio apande asema Sharifu, nimekoma natoka. Hili lingelikuwa bonge la magoli, bonge la magoli, na watu wangepata tabu sana na wangejipigia debe kupita maelezo kwamba huyu ni kiboko wa majini na mashaitani. Tazameni jini anamwambia bas, natoka kwa ajili yako. Kwa hiyo sifa ya tano, lazima ujue mbinu za hawa mabwana. Ama sifatu sadisa, ama sifa ya sita, an yakuna almualiju mutazawija, anayewasomea watu visomo, anayewasomea watu dua, anayewafanyia watu tiba, awe ameoa, asiwe bachela. Kwa nini? Kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ya wenye matatizo haya ni akina mama na akina dada. Vipi basi watibie wanawake peke yao ukachanganyika nao, na wakati mwingine wakaanguka, viungo viko wazi wazi, na wewe ni bachela na una matamanio na unachanganyika na wake za watu, na wakati mwingine unawashika. Vipi utaweza kupona na fitna hiyo ya wanawake? Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi sahihi kabisa, nambari 1. Anasema, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala arrijali minan nisa. Bwana Mtume anasema, sijapatapo kuacha fitna baada yangu yenye madhara makubwa juu ya wanaume kama fitna ya wanawake. Na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1403 Bwana Mtume anasema, idha raa ahadukum imraa fa'ajabathu, ikiwa mmoja wenu atakutana na mwanamke barabarani akamvutia, Akaamsha hisia zake na matamanio yake na shahwa zake, falyati ahla, haraka akimbie, arudi nyumbani kwake, aende kwa mkewe, matamanio yaliyopanda akayamalize kwa mkewe. Kwa nini? Fa inna alladhi ma'aha mithla alladhi ma'aha, kwani mwanamke huyu aliyemrusha roho njiani na kupandisha hisia zake na matamanio yake, anacho hicho hicho alichokuwa nacho mke wake. Unachanganyika na wanawake na sometimes unafanya nao dua, unachokiita dua peke yenu wawili tu, tena unasema kuna za saa 8 usiku, 9 usiku, pana usalama? Na ndio maana maulamaa wakubwa, jahabidha, maimam, mabingwa wamesema mtu kama kaamua kujitoa kwa ajili ya jamii, kuisaidia jamii, akataka kuisomea jamii, kuifanyia dua na matibabu kisheria, basi awe ameoa. Ama sifatu sabia, ama sifa ya saba, an yakuna mujtaniban lilmuharramat, anayewafanyia watu visomo, anayewafanyia watu dua, awe ni mwenye kujiepusha na madhambi na haramu mbalimbali. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa, mazito mazito mliyokatazwa, basi madogo madogo tutakufutieni. Haiwezekani ukajinadi wewe ni mtu wa matibabu ya kisheria, mtu wa ruqya ya kisheria, mtu wa dua na visomo, hujiepushi na haramu, hujiweki mbali na makatazo ya Allah. Hata swala tano wengine hawaswali, eti wanawaombea watu dua. Dua hizo vipi zitafanikiwa ikiwa we mwenyewe huna mahusiano mazuri na Mola wako? Swala tano hauswali, una mazagazaga mengi, una makando kando mengi, nafsi yako inashuhudia. Qur'an inasema bali linsanu ala nafsihi basira. Umeamua kujitoa kuwasaidia watu, jitahidi uepuke madhambi makubwa, jitahidi umche Mola wako kadri ya uwezo wako. Hii ni sifa ya saba. Ama sifatu thamina, ama sifa ya nane ya anayestahiki na anayefaa kuwafanyia watu dua na visomo mbalimbali na matibabu ya kisheria, an yakuna muwaliyan bitaati wal ibadat, awe mwenye kupenda taa mbalimbali na ibada mbalimbali. Wanawachuoni katika zama zilizopita, salaf as-salih, wema waliopita, wakiamua kujiingiza katika ulimwengu huu wa kusaidia watu, kuwafanyia ruqya ya kisheria, matibabu ya kisheria, walikuwa wanajiweka karibu na Mola wao na kuzidisha taa mbalimbali na ibada mbalimbali. Wanamka qiyamul layl. Niliwahi kusoma mwanachuoni mmoja mkubwa kitabu chake, anasema alitibia kwa miaka zaidi ya 30 kwa ruqya ya kisheria, kwa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu na dua zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hajapatapo kumsomea mtu dua mpaka aswali rakaa mbili amtake Mola wake msaada. Allah nisaidie, msaidie mja wako, mtibie kupitia hichi nachokifanya. Na Unapokuwa karibu na Mola wako, unakithirisha dua, unakithirisha taa, unakithirisha ibada, unamka qiyamul layl, unafunga Jumatatu na Alhamis, unaswali swala tano, unaswali swala za sunna, unaleta istighfar, unamswalia kwa wingi Bwana Mtume Muhammad, imani yako hupanda. Lianna al-imana yazidu wa yanqus, kwa sababu imani siku zote huzidi na hupungua. Yazidu bi ta'ati ar-Rahman wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Imani, ukiona imani ya mtu imeshuka, ujue anamuasi Allah, na ukiona imani ya mtu imepanda, imani hupanda kadri unavyomtii Mola wako na kumwabudu Mola wako na kujikurubisha kwa Mola wako. Na ukiona imani ya mtu imeshuka, ujue kuna maasi na madhambi anayafanya mbele ya Mola wake, anamuasi Mola wake na kumtii shaitani kwa kufanya madhambi na maovu. Kwa hiyo sifa ya nane, lazima uwe ni mpenzi wa taa na ibada mbalimbali. Ama sifatu tasia, ama sifa ya tisa, an yakuna mulaziman li dhikrillah, awe mwenye kushikamana na dhikri ya Allah na utajo wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika suratul Baqara, fadhkuruni adhkurkum washkuruli, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Nitajeni nami nitawataja, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nishukuruni wala msinikufuru. Dhikri ni ibada nzito sana. Awe mtu mwenye kushikamana na dhikri ya Allah muda wa kuwa umeamua kuingia vita ya kusaidia waja wa Allah, kwa sababu wengine wana mashaitani na mashaitani wana vituko hawatokuacha, na wengine wana sihri, wana uchawi. Wachawi wakishagundua wewe unawasaidia hawatokuacha. Hebu sikiliza mwana wa chuoni bingwa kabisa katika masala haya, Wahid Abdussalam Bali, bingwa wa masala ya ruqya katika ulimwengu wa Kiislamu, ni mwana wa chuoni wa Kimisri huyo, na binafsi ninamfahamu na aliwahi kuja huku kwetu na nikampa khutba katika msikiti wa vetenari, akahutubu Ijumaa, na mimi nimetafsiri khutba yake na hizi klipu ninazo. Mwanaume ameoa ndani ya saba, anashindwa kumwingilia mkewe, akimsogelea tu bwana mkubwa kuchi na hii hawezi tena. Kapelekewa kila ya aina ya watu, wameshindwa kumsaidia, wakamwambia hii dawa yake ni Qur'an, tumpeleke kwa Sheikh Wahid Abdussalam Bali hafidhahullah. Allah mhifadhi yeye na tuhifadhi sote. Akaletewa bibi harusi na mumewe nyumbani kwa Sheikh. Sheikh alimuuliza maswali mawili matatu, akagundua ana aina ya jini anaitwa aljinnul ashiq, jini mahaba. Mume akimsogelea mume hana nguvu, mume akiwa mbali nguvu zake full charge. Shekhe akamsomea yule mwanamke, na amemsomea aya zenye kuunguza ndani ya Qur'ani, ziko tano tu. Na kila siku nasema Qur'ani ni muhimu sana kwa mtu anayejinadi kuwa ni mtu wa dini. Wale wasiojua Qur'ani wanachukia kweli kweli na kunitafutia uchochoro kwamba mimi nadhalilisha watu na tukana watu. Nani niliyemtaja?
Haiwezekani ukawa kiongozi wa dini Qur'ani huijui. Hivi utaulizwa kuhusu mirathi utajibu vipi? Lakini kama umehifadhi, unamwaga aya katika Suratul Nisa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Utaulizwa hukumu ya riba, utasema anayekula riba anampiga vita Allah. Unamwaga Qur'an, Suratul Baqara, Allah anawaambia walaji wa riba, fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Utaulizwa juu ya madhambi makubwa matatu kwa mujibu wa Qur'an, unakwenda Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirki mosi, mosi ni shirki. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua ni pili. Wala yaznun, zina nambari 3, top 3. Qur'ani hujahifadhi, unakuwaje msomi? Na ilmu ni dalili, utatoaje hizo aya na Qur'ani huijui? Sheikh Wahid Abdussalam Bali alipomsomea aya za kuunguza, bwana mkubwa tena kidume cha kijini kaja kichwani. Sheikh akampa mawaidha, na hayo anayasema Sheikh kwenye klipu yake, klipu nayo na kwenye vitabu vyake karudia, nimevisoma hicho pia ninacho. Mwisho yule jini huko analia sana, akasema natoka kwa sharti moja. Sikiza sharti hilo. Sharti gani? Anasema nimezoea kuishi katika kichwa cha mwanadamu, nimtoke ama nimwingie mumewe au nikuingie wewe Sheikh. Mwanaume karuka futi 222 na kashafika mlangoni, simo. Sheikh akamwambia rudi. Akamwambia yule jini, hakuna shida, toka, na usipotoka nitaendelea kukuunguza kwa maneno ya Allah. Allah anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Qur'ani ingeliteremshwa juu ya jabali, jabali lingeporomoka na kunyenyekea kwa kumhofia Allah. Jini ni nani? Ana uwezo mkubwa kuliko jabali, mgumu kuliko jabali. Shekhe akamwambia karibu niingie mimi mwenyewe. Akapiga kelele sana yule jini na akalia sana. Akamwambia una nuru kubwa sana, siwezi kukuingia leo. Angalia jini huyu ni Muislamu na ana akili kweli kweli. Leo umesoma dua hii ifuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Shekhe akamwambia basi sasa nakupa agizo la mwisho utoke. Na akatoka bwana mkubwa. Alfajiri kesho anapiga simu kwa Sheikh. Sheikh anamwambia mambo yako safi kabisa. Sikiliza bwana Mtume anasemaje kuhusiana na dhikri hii. Mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, kanat lahu adla ashri riqab. Jambo la kwanza, ataandikiwa thawabu ya kuacha watumwa 10 huru. Ataandikiwa thawabu kana kwamba amewaacha huru watumwa 10. Jambo la pili, wakutibat lahu mi'atu hasana, ataandikiwa mema 100. Jambo la tatu, wamuhiyat anhu mi'atu sayyi'a, atafutiwa madhambi 100. Wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi, na automatically amepata kinga kutokana na shaitan, ulinzi kutokana na shaitan Siku yake yote ile Allah kamprotecti, kamhifadhi, kamlinda, shaitani wala jini hawezi kumsogelea mpaka jioni yake. Kwa hiyo lazima anayewasomea watu awe ni mwenye kushikamana na dhikri ya Allah. Amma sifatu al-ashira, amma sifa ya 10, an yakhlisa niyata lillahi ta'ala, anayewasomea watu, anayewafanyia watu visomo, anayewafanyia watu dua, anayewafanyia watu ruqya ya kisheria, lazima aitakase nia yake kwa ajili ya Mola wake, kwani visomo ni ibada na dua ni ibada, na ibada miongoni mwa masharti ya kusihi kwake al-ikhlasu lillahi ta'ala, kuitakasa nia yako kwa ajili ya Allah. Yani unapowasomea watu nia yako iwe kutafuta radhi za Mola wako, nia yako iwe kufanya kwa ajili ya Mola wako, nia yako iwe kutafuta malipo kutoka kwa Mola wako, nia yako iwe kumfurahisha Mola wako katika kuwasaidia waja wa Allah, na wala nia yako isiwe upigaji, ujanja ujanja na usanii, isiwe hivyo. Na wengi wamejiingiza huko baada ya kuona moja haikai, mbili haikai, maisha magumu pa kutokea ni kila mmoja na yeye ajivishe kiremba cha ukoko na aonyeshe kwamba yeye ni mtu ambaye ana makarama. Na wako wa kweli wanafanya visomo vya kweli vya haki na wanavipatia na hawana makando kando. Ama sifatu alhadi ashar, ama sifa ya 11, an yakuna mutahassinan bitahsinati nabawiya, awe full nondo muda wote, awe mwenye kujikinga kwa kinga za Bwana Mtume Muhammad, awe mwenye kushikamana na dua zote na adhkari zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo ni za kinga. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ametangaza vita na hawa viumbe wa Allah jalla fi ula. Na kwa haraka haraka kinga za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zipo nyingi mno. Kwa haraka haraka chukua 10 hizi. Jambo la kwanza, wudhu. Ukikaa na wudhu Allah amekuhifadhi. Kaa na wudhu muda wote kama wema waliopita, na wudhu ukitenguka karinyu wudhu. Kinga ya pili, soma sana Ayatul Kursi. Ndani yake Allah ametajwa mara 17 wazi wazi na kwa kificho. Na kwenye Qur'ani inaitwa ni a'dhamu ayatin fil Qur'ani al-Karim, aya tukufu kweli kweli katika Qur'ani nzima ni Ayatul Kursi. Nakumbuka kile kisa cha Abu Huraira wakati analinda Baitul Mal, sadaka za Waislamu. Mtume aliwaweka masahaba kwa zamu. Ilipofika zamu ya Abu Huraira, analinda mazao, analinda vyakula, mahindi na kadha wa kadha. Usiku wa manane anasikia mahindi yamepasuliwa, yanadondoka katika chombo. Kawaida ya haya mazao, ikiwa utatoboa yakiwa juu ukakinga chombo, mwanzoni wakati yanadondoka yanatoa sauti. Abu Huraira akamka kuja namkuta babu kizee ana zaidi ya miaka 100. Akamwambia, nisamehe, analia, nina wajukuu, nina watoto, njaa, hali mbaya. Akamhurumia, akamwacha. Kesho yake karudi tena hivyo hivyo, akamwacha. Siku ya tatu akamkung'uta vibaya sana kwa viatu vyake, akamwambia, leo nakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ila hilo tu, usinipeleke kwa Mtume, nitakupa faida itakayokusaidia katika maisha yako. Na kuhusia, shikamana sana na Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho. Shikamana na Ayatul Kursi muda wote, na ukiisoma shaitani wala babalao Iblisi hawezi kukusogelea. Akamwacha, akampa faida. Alfajiri yake Mtume anatabasamu. Ah, Abu Huraira, vipi mateka wako umemfanya nini mateka wako? Sema Rasulullah, habari unazo? Akasema ndio. Abu Huraira, unamjua nani alikuwa akikuchezea siku tatu mfululizo? Akasema hapana. Akamwambia ni Iblisi mwenyewe baba lao. Akasema ya Rasulullah, lakini nimemfaidi, nimemtandika kweli kweli, lakini kubwa nataka kumburuza nimlete kwako. Akaniomba, akaniambia niahidi nitakupa faida, niahidi usinipeleke kwa bwana Mtume. Faida gani? Akamwambia shikamana na Ayatul Kursi, ukisoma majini, mashaitani na hata baba lao Iblisi hawezi kukusogelea. Mtume akasema ama kweli, amesema kweli, ingawa yule bwana muongo fiksi kamba nyingi kwenye hili kapatia. Kinga ya tatu, aya za mwisho katika suratu Al-Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, mpaka mwisho. Kinga ya nne, qul huwa Allahu ahad, sura nzito sana. Kinga ya tano, qul a'udhu birabbil falaq. Kinga ya sita, qul a'udhu birabbin nas. Kinga ya saba, suratul Fatiha. Walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, sura nzito katika sura za Qur'an. Kinga ya nane, uradi niliyotangulia kuwasomea, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Kinga ya tisa, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Unajua maana yake? Najikinga kwa majina ya Allah yaliyokamilika kutokana na shari alizoziumba. Bwana Mtume anasema ukisema mara tatu hautopata shari. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, mara tatu. Kinga ya 10, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kwa jina la Allah ambalo hakuna madhara yatakayopatikana baada ya kutaja jina lake ardhini wala mbinguni, naye ni msikivu na ni mjuzi. Bwana Mtume anasema ukisoma dua hii mara tatu, ukaenda sehemu yoyote ya ajabu, sehemu ngeni, umeenda kijiji fulani kinasifika kwa uchawi, ukasema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu, hakuna madhara yatakayokupata. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya 11, awe full nondo muda wote, mwenye kujikinga kwa kinga zote, kwa sababu atakuwa amechokoza watu wabaya. Sifa ya 12 na ya mwisho, asifatu thania ashar, sifa ya 12, alla yaqraa ala imra'atin illa ma'aha mahrim, asimsomee anayefaa kuwafanyia watu visomo.
Asimsomee mwanamke yoyote peke yake bila ya mahrim wake. Hayo leo mnayaona hayatekelezwi. Leo asilimia zaidi ya 99.9 wanaokwenda kufanyiwa hivyo vinavyoitwa visomo ni kina mama, na wako peke yao, na ni haram mwanamke kutoka peke yake bila ya mahrimu wake. Sifa ya 12, asithubutu kumsomea mwanamke yoyote ila awe na mahrimu wake. Nimekupeni mifano midogo tu. Sheikh Wahid Abdissalam Bali, bwana harusi na bi harusi, alimsomea bi harusi na mumewe yuko pale. Msikilize sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyokuambia katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1862 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1341. Bwana Mtume anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahrim. Mwanaume asithubutu kukaa chemba, kukaa faragha na mwanamke yoyote isipokuwa awepo na mahrim wake, mume wake, kaka yake, mtoto wake wa kiume, ammi yake, mjomba wake, baba yake, mahrim yoyote katika maharimu zake. Bali katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 1171 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithahuma ash-shaytanu. Asithubutu mwanaume kukaa na mwanamke yoyote peke yao faragha, isipokuwa hatoka mwanaume yoyote faragha, chemba peke yake na mwanamke, isipokuwa shetani ni watatu wao. Leo si tunaona leo, kwani hamjui tatizo liko wapi? Hivi hakuna watu wanaofanya visomo na wakawa wanakosea katika nchi hii? Wako. Sasa mbona hatujawakemea? Ni kwa sababu wanafanya mambo yao kimya kimya na sisi hatuwaingilii. Lakini ukisha rekodi vitu vyako unaviweka hadharani, ulimwengu mzima wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu unachukua picha isiyokuwa sahihi kwamba huu ndio Uislamu. Hayo ndio ananifanya mimi kusahihisha makosa hayo. Na wako wanaofanya visomo sahihi bila ya shaka. Leo hamuoni wanawake wakifanyiwa visomo wakiwa peke yao? Hamuoni, hamsikii wanawake yakidaiwa kwamba wanasomewa peke yao? Tena anaambiwa wewe unapaswa uje saa 8 usiku, mambo yako ni makubwa sana. Na ukimtazama ni msichana, ni mrembo, peke yake saa 8. Na shehe so sheikh, shehe yuko peke yake. Mafundisho hayo hayapo, kumsomea mwanamke peke yenu wewe wawili tu, hayapo hayo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Na narudia tena kusema, Waislamu, nataka mjue wazi ya kuwa asli ya ruqya ya kisheria kila mtu ajifanyie mwenyewe. Nini maana ya ruqya? Ruqya maana yake dua, visomo, matibabu yaliyotokana na Qur'ani na Sunna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku anapokuwa anauweka ubavu wake wa kulia katika tandiko lake, anataka kulala, alikuwa akikusanya viganja vyake viwili akijifanyia ruqya mwenyewe na akisoma sura hizi zifuatazo. Sura gani? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoweka ubavu wake wa kulia katika tandiko lake, alikuwa akikusanya viganja vyake viwili akisoma qul huwallahu ahad mara tatu, Na kila anaposoma mara moja anapuliza, kisha anajipaka kama mafuta au lotion, anaanza kichwani, usoni, mwili mzima, anarudia mara ya pili vivyo hivyo, mara ya tatu vivyo hivyo, kisha anasoma qul a'udhu birabbil falaq, anafanya vivyo hivyo mara tatu, kisha qul a'udhu birabbin nas, anafanya vivyo hivyo mara ya tatu. Asli ya ruqya kila mtu ajisomee mwenyewe Qur'an. Asli ya dua kila mtu ajiombee mwenyewe. Wakati gani yafaa kumsomea na kumwombea? Ikiwa hajui hata chochote katika Qur'an, hata alif b hajui, hurufu lhijaiya hazijui, lazima umsaidie Muislamu wenzio pale, hakuna tatizo, umsomee. Lakini wanaweza kujisomea wajisomee wenyewe. Na kumwambia mtu niombee dua sio tatizo. Wewe jiombee, na unayemwona ni mcha Mungu, ni mwema mbele ya macho yako, usinisahau katika dua, hakuna tatizo. Ama ufahamu ya kuwa siku zote naongea, wala sikusudii kupinga tiba, lakini iwe ya kisheria. Mimi ninachopinga udanganyifu na tiba za uongo, hizo ndizo ambazo mimi nazipinga, na kuwapa watu maji kisha unakuja na aya za Qur'ani hata kujua huzijui. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia kupitia maji kila kitu kuwa hai. Ni kweli maji peke yake ni tiba tosha. Hata madaktari wanakwambia kunywa maji kwa siku lita 3. Hata mgonjwa wa malaria anaambia kunywa sana maji. Qur'ani imesema maji ni tiba. Sasa kwa nini usitoe maji matupu sasa? Kwa nini unatuwekea rangi za ubuyu? Ubuyu unatuwekea kwa nini? Zuga ringi. Unazuga watu kwamba waone haya maji ya ajabu ya baraka. Mbona maji ya Zamzam hayana rangi ya ubuyu? Matatizo yanakuja hapo. Hapo ndio yanakuja matatizo. Wala kutumia dawa si haramu. Nikiwa mwishoni mwishoni mwa hotuba yangu, hebu sikiliza sahaba Auf ibn Malik alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Bwana Mtume kutoa tamko, amekataza tiba zote. Hakuna tiba hapa, hakuna ruqya. Hilo unalijua? Auf ibn Malik akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, kunna narqi fil jahiliya, sisi zama za ujahiliya kabla ya kuja kwako tulikuwa tuna ruqya zetu, tiba zetu. Wa innaka nahaita anir ruqa, na wewe umekataza hizi ruqya, haya matibabu umeyapiga biti, umeyakataza. Sasa inakuwaje? Kana kwamba anaomba waachiwe watibiane kama walivyokuwa wakitibiana zamani, wajitibu kama walivyokuwa wakijitibu zamani kwa dawa hizi za mitishamba. Ma taqulu fi dhalik, wasemaje ewe Mtume? Sasa tuendelee au bado umetupiga stop? Akawaambia, a'ridu alayya ruqakum, leteni sasa kila ambaye ni mjuzi ana tiba anazozijua za kienyeji, za mitishamba, tiba zozote zileteni mbele yangu. Wakazileta. Akaambia, haya wewe nionyeshe. Akaonyesha. Ziko alizozitia tiki akazikubali, zipo alizomwambia hizi sizo. Kisha akafungua mlango akasema, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, kuanzia leo hakuna tatizo la kufanyiana ruqya, kuanzia leo hakuna tatizo juu ya tiba, ili mradi kusiwe ndani yake na shirki, ushirikina.
Hivi hawapo leo watu wanadai wanafanya matibabu na ndani yake pana ushirikina? Hawapo. Hayo ndio tunayakataa. Jabir ibn Abdullah anasema nilikuwa nina mjomba wangu, kana li khalun yarqi min al-aqrab, nilikuwa nina mjomba alikuwa ni mjuzi wa dawa za mtu anayegongwa na nge. Siku hiyo kaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, innaka nahaita anir ruqa, hakika yako umekataza wewe hizi tiba, lakini mimi Allah kanijalia najua dawa za mtu aliyegongwa na nge, nikimpaka tu hapo hapo sumu inatoweka na anapona. Faaraduha alayhi, akasema nionyeshe, nionyeshe. Akaitazama akamwambia, ma ara ba'sa, sioni ubaya juu ya dawa hii, inafaa. Kisha akasema maneno mazito, man istataa an yanfaa akhahu, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyaf'alhu, anayeweza miongoni mwenu kumfaa, kumsaidia ndugu yake aliyepata matatizo. Unajua dawa ya kutibu sumu ya nge au sumu ya nyoka au kiungulia, basi na amsaidie ndugu yake. Mtume katoa ruhusa. Wala mimi sisemi tiba hakuna, wala hizi mitishamba sijazipinga, na wako watu wanajua. Ukimwendea ukimwambia nasikia kizunguzungu, anakwambia chukua majani ya mbaazi yachemshe, kunywa maji yake, na ukinywa kwa idhini ya Allah kizunguzungu kinaondoka. Tiba sahihi hiyo, haina shaka. Mimi nachopinga zugaring, kwa zuga watu. Leo wako watu wanajiita dokta, darasa la saba hajamaliza huyo, sheikh juzu amma haijui huyo, sharif. Mbona majina makubwa makubwa yote ni zugaring, kuwazuga watu kwa mikwara hii wa kuamini watapeli vizuri na kujinasibisha na tiba na visomo, ili hali ni waongo na ni wazushi na ni matapeli. Na hayo ndiyo mimi ninayapinga siku zote na wala sio vinginevyo. Najiuliza swali moja nikiwa mwishoni mwishoni kabisa, hivi kweli ikiwa wewe ni mkweli umechukua fatwa ya maulama inayosema kama mtu hawezi kuisoma Qur'an sio vibaya kumsomea, ukachukua maji ukayasomea Ayatul Kursi, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, suratul Fatiha, suratu Yasin, suratul Baqara, sura zozote, Qur'an yote ni tiba. Kwa nini usimpe akayatumia nyumbani kwake? Kwa nini hadharani unaomba wafungue mdomo afu unaomagia? Hii ni sawa? Mafuta ya zaituni yakiwa original safi kabisa, hakuna tatizo. Habatu sauda, mafuta ya habatu sauda kama ni original hakuna tatizo, lakini unayamwaga unamwambia yakanyage, huu si umwamposa. Ndo tunayapinga sisi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na ukiulizwa lete dalili, dalili huna. Abdullah ibn al-Mubarak anasema al-isnadu min ad-din. Isnad, kuwa na isnad katika mambo yako ni katika dini. Walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa, lau kusingelikuwa na isnad, kila anayetaka kuropoka basi ataropoka yale ayatakayo kuyaropoka. Dini ni dalili mwa Bwana. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani. Ilmu ni kusema Allah kasema, Mtume kasema, masahaba kasema, hao ndio wajuzi wenye ilmu. Wasia wangu, tumwogope Allah na tuwe wa kweli. Allah anasema katika suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na kweni pamoja na wasema kweli.
Na anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli humwongoza mtu katika njia iliyonyooka. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya ukweli humwongoza mtu katika njia iliyo nzuri, na njia nzuri inamwongoza mtu peponi. Wala yazalu rajulu yasduqu, mtu hatoacha kuwa mkweli na kusema kweli. Wayataharra sidqa, na akawa mwenye kujipamba na ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka huko kwa Allah ataandikwa fulani bin fulani aka msema kweli. Na acheni kusema uongo. Mtume anasema acheni kusema uongo, hakika ya uongo humwongoza mtu katika njia mbaya, na hiyo njia mbaya humwongoza mtu motoni. Na mtu hatoacha kusema uongo na akajihalalishia uongo mpaka huko kwa Allah ataandikwa fulani bin fulani aka msema uongo. Hotuba yangu naihitimisha kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, natoa pongezi kwa kila aliyeyakemea haya mazagazaga yote, kila aliyepaaza sauti yake akayakemea haya mambo, na ni wengi mpaka sasa nikifuatilia katika social media wanafika mpaka watu 10, mashekhe mbalimbali na maustadhi mbalimbali. Na niseme kiuhakika kabisa hawaniungi mkono mimi, wanaiunga mkono haki. Wito wangu wa pili, neno langu la pili kwa wale wanaowatetea hawa watu ambao wanauchafua Uislamu kwa maslahi binafsi, nendeni mkasome aya nambari 113 Suratu Hud. Msikilizeni Allah anasemaje: wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, wala msielemee, msiegemee kwa wale wanaodhulumu watu, mkifanya hivyo mtakuja kuingia motoni. Na wale ambao ni washauri tu, ni bora mkae kimya kuliko kujitokeza hadharani kuwa gadi, kuwatetea na kuelemea kwao. Hakika mtakuwa mmeelemea katika dhulma iliyokuwa ya hali ya juu. Na msije mkashangaa wakitokea wakutokea wakaanza kunijibu mimi kwa haya, ili hali tangia hutuba yangu ya kwanza sijataja jina la mtu, ili hali waliojitokeza katika social media leo ambao wanauchafua Uislamu kwa kutuletea mambo ya upako na umamposa wanajulikana. Yani badala wewe kuwashambulia wale wanakosea, mtu anawaambia wanawake wa Kiislamu, warogeni waume zenu, msiwaache wakaoga maji bila ya dawa, kunywa maji bila ya dawa, warogeni kisawasawa, kwa sababu kuroga ni sunna na Allah hivi ndivyo anavyotaka. Maneno haya ya kufuru hayakuangaishi, unaangaishwa na Sheikh Nuruddin Kishki eti kwa sababu gani anatimbinyua. Wewe utakuwa mtu wa maslahi, wewe utakuwa ni katika wao. Watuyuru ala ashkaliha taqa, Waarabu wanasema siku zote ndege wafananao, ndege wafananao ndio warukao pamoja. Yani usikae ukamshambulia huyo anayechafua Uislamu na kumzulia mtume uongo kwamba mtume ni mchawi. Wewe unahangaika na mimi hapo, manake ni zile chuki binafsi dhidi yangu. Jitokeze hadharani unishambulie tukuone. Ujumbe wangu kwao, Suratu Nisa aya nambari 105, Allah anasema wala takun lilkhainina khasima, na wala usiwe mtetezi wa wale wanaofanya khiana, udanganyifu. Qur'ani Sura ya 4 An-Nisa aya nambari 105, wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe mwenye kuwatetea wanaofanya khiana, khadaa, utapeli. Qur'ani inasema hivyo. Mwisho, wito na challenge kwa hawa mafake, ili mjadala huu ni ufunge rasmi leo. Wanaojiita mashekhe, madokta, masharifu na wanakarama, baya zaidi wametumwa na Mungu. Hilo alikuangaishi wewe. Utume unaendelea, manake wametumwa na Mungu, utume unaendelea. Kuna watu hayo hawayaoni, wananiona mimi wanasema huyu ni shehe mkubwa, brand yake kubwa. Kuna message moja nimetumiwa, kuna mtu mmoja namheshimu sana, huyu ni shehe mkubwa, brand yake kubwa, anabishana watoto wadogo. Mimi sibishani na mtu, sijawahi kubishana na watu ambao wana umri mkubwa kuliko hawa, wenye elimu kubwa kuliko hawa, waliopata kunisema katika da'wa zangu, sijawahi kuwajibu. Leo mimi nijishushe nibishane na watoto wadogo, hata Suratul Fatiha hawaijui. Mimi natetea tauhid, mimi napaaza sauti yangu ili kuokoa akida na imani za Waislamu na kusafisha image ya Waislamu, ya Uislamu iliyochafuliwa. Sasa kuufunga huu mjadala, wajitokeze hadharani, washike maiki, wasome yale wanayo yasomeaga katika maji yao, katika mafuta yao, tuwasikie dhahiri shahiri, tujue wanasoma sura ipi, dua ipi. Challenge. Na nyi waandishi wa habari ambao sasa hivi mnafuatilia haya mambo, na wakati mwingine mnachonganisha, mnaweka picha Sheikh Kishki na picha nyingine, Kishki ajibiwa, Kishki sijui afanye nini, ili mradi mpate followers na subscribers. Yachukueni kama yalivyo, mkawafuate, mwambie Shekhe Sharifu, dokta, mzee wa karama, wewe unajiita mtume, umetumwa na Mungu, hebu tusomee hizo dua. Sio kusema hayo yanasomewa na mwenyewe anajua anachokisomea. Hakuna anachokisomea, lazima asome aya za Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wa shifaun lima fi sudur wa yashfi sudura qaumin mu'minin qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Umeona aya kama 4-5 za shifa, soma tukisikie, ili tuombee Waislamu bana tulichokisikia ni sahihi. Na Waislamu endeleeni kuyatumia hayo maji, na vinginevyo kama hamtosoma tukasikia mnachowasomea watu, mnachokidai kuyasomea hayo maji, maji yana baraka, maji yana visomo. Visomo gani? Soma hizo dua za Mtume tuzisikie, soma hivyo visomo, maneno ya Allah tuyasikie. Kama hujamkuta mtu anataja majina ya wajomba zake na shangazi zake, challenge hiyo. Na nasema baada ya hapo mimi nitaendelea na majukumu yangu mengine, labda watokee tena walete kufuru ya wazi katika Uislamu. Sitoacha kutetea tauhid na aqida, na wala sibishani na mtu, sivutani na mtu. Narudia tena, kama mimi ni mtu wa kuvutana, ningevutana na watu wenye elimu kuliko hawa waliopata kunisema binafsi, wenye umri mkubwa kuliko hawa, wenye umaarufu kuliko hawa. Sikuhangaika nao jamani, hangaika na watoto wadogo jamani.
Hayya 'alal falah.